Kuhusu kuosha mikono.
Naam.
Ukishaosha mikono, kuna masala ya kushika mfereji.
Naam.
Sasa mfereji, ikiwa unacho kile kirusi kwenye mkono, utakiwata kwenye mfereji.
Naam.
Ukifungua mfereji, utakiwata kwenye mfereji, wewe utajiosha.
Kinakaa masaa mangapi?
Utafiti watuonesha hiki kirusi chaweza kukaa kwenye mazingira
Naam. Naam.
kati ya masaa mpaka masiku.
Subhanallah.
Baina ya masaa 48 mpaka masiku 6, siku 7 kinaweza survive katika environment, na kulingana na ile environment ilivyo, kama ni chuma, kama ni jiwe, kama ni mbao, ni siku tofauti kulingana na ile hali ya ile sehemu ambayo kwamba kile kirusi kitashukia, kama ni karatasi.
Naam. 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 Naam.
Kisha njia nyingine ya kujiepusha na ugonjwa huu ni kujizuia kwenda sehemu ambayo kwamba kuna wagonjwa. Ikiwa wewe ni mzima, kwa sasa tumezuia watu wasiende kuzuru wagonjwa masipitali.
Naam.
Maana ikiwa kutakuwa na mgonjwa ameenda hospitali ana ugonjwa huu, kuna uwezekano wa kusambazia kwa watu wengine.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuzuie idadi ya wale wageni ambao kwamba waenda kuzuru wagonjwa.
Nikikurudisha nyuma kidogo, umezungumza kuhusu masala ya mfereji, yaani virusi ambazo zinazobakia katika ule mfereji zinakaa pengine kwa masaa au kwa masiku.
Naam. Siku.
Na mimi nimesikia baadhi ya watu, sina hakika kuhusu habari hizi, lakini wanasema ya kwamba maeneo yetu haya ya pwani ni maeneo ya joto, kwa hivyo virusi kama hivi vya korona huwa hazina muda wa kuishi, hazina nafasi, bimaana baada ni kwa ufupi hazina maisha kwenye maeneo yetu kama haya.
Naam. Naam.
Sijui habari hizi utatueleza.
Hilo ni gumzo la barazani.
Oh, naam.
Hizo si habari thika ambazo kwamba tunaweza kuzishikilia kwa ufungeto, kusema hizi ni habari tunazoziamini.
Naam.
La.
Naam. Naam.
Huu ugonjwa bado ni kitu kipya kwetu sisi.
Naam.
Na ugonjwa huu ni bado unafanyiwa utafiti, bado unasomwa.
Naam.
Kwa hiyo kusema kwamba hauto survive kwenye hali sehemu za joto
Sehemu za joto. Naam.
si kweli.
Oh, naam.
Japokuwa tumeonyeshwa kwamba hiki kirusi kina survive zaidi katika
Baridi.
sehemu ambazo ni baridi, ina survive longer periods
Naam. Naam.
kuliko sehemu ya joto, lakini bado kina survive katika sehemu za joto.
Yoyote.
So kwa hiyo kusema ni kwamba katika sehemu za baridi kina survive labda ni siku nyingi zaidi kuliko zile sehemu za joto.
Joto. Naam.
Kurudi pia katika kuosha mikono, napenda kuzungumzia jambo ambalo kwamba ni katika mila na desturi zetu huku.
Naam.
Sisi tuna mila na desturi za watu. Kuna kitambaa cha mkono ambacho kwamba watu wakishamaliza kula, wakishaosha mikono, kuna kitambaa ambacho kwamba tutatumia kufutia mikono na kinazunguka kwa watu.
Na huwa chazunguka kwa watu wote.
Kwa hiyo ikiwa tutatumia kitambara hiki na tuna virusi ama mmoja na virusi, anaweza kusambazia wengine, atakiwata pale kwenye ile kitambara, kisha mwingine atakiokota.
Naam.
Kwa hiyo tujizuie kutumia vitambaa vya mkono.
Kutumia
Kwa hiyo hapa ni kutumia tauli.
tauli ya karatasi ikimalizika unaitia kwa
Tauli ile ya karatasi. Ile tauli ya karatasi, ile tissue paper tunaita kizungu. Tauli ya karatasi ile ukishamaliza uidispose kwa namna ambayo kwamba inatakana.
asiweze kutumia mtu mwingine.
Ama njia nyingine ni kuwata mikono ikauke katika hewa.
Hewa.
Uiwate mikono ikauke katika hewa.
Hewa.